Mmoja. Wengine wanasema moja, wengine mmoja. Matokeo ikirudi tutajua nani alipita. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, if we have one God, one faith, and one baptism. So who is this one God? One God is the Father of all creation, who is above all. Hallelujah. Ambaye anaishi kule mbinguni. Kuna ile wimbo mnaimba kule mbinguni, mbinguni. Mnaimba hiyo wimbo. Hiyo wimbo inanibariki sana mkiimba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wimbo mliimba hapa, wazungu wakaingia hapa. Nyinyi mliona wazungu wa Mungu notice kitu yoyote. Roho Mtakatifu alikuwa anatembea. Unajua unapoimba hapa, unapofanya kitu, kuna ile kiumbe kiko pale nje kinabarikiwa. Huenda labda wengine wetu hapa hatubarikiwi. Haleluya. Si wazungu ni wengi wanapita, kwa nini wao wabarikiwe? Kule mbinguni, mbinguni. Mtaimba hiyo. Haleluya. Amen. Each and every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Mmoja alisomea verse 7. Hiyo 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 wa Efeso. Ephesians verse 7.
7 inasema Ephesians 4:7.
Yes.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo.
Soma kwa sauti hapo.
Lakini kila mmoja wetu
Lakini kila mmoja wetu alipewa
alipewa neema kwa kadri ya
neema kwa kadiri ya kipimo moja.
kipimo cha kipawa chake Kristo.
Amen. Haleluya. Tumpigie makofi. Hakuna makofi. Hakuna makofi. Mwangi uko smart sana. Nilikuwa nafikiria ni Mwangi wa Elia. Yule gavana wa Murang'a. Mungu akubariki. Kila mmoja. Sasa tunapoingieni hapa, let us make a joyful noise. Tunapoteremka, let us serve our God. Tumtumikieni Mungu. Let us serve God with gladness. Tunateremka, tunajua huyu Mungu ni nani. Mungu wetu ni mmoja, with one faith, with one baptism. Tunateremka chini, tunasoma nini? Our God is the maker of everything. Mungu wetu anaishi wapi? Kule mbinguni. Sisi tumeimba hapo. Tunateremka, masomo haya ni masomo haya, si mahubiri, ni masomo, mafundisho. Haleluya. So hapo sasa tumesoma yote tukajua ya kwamba huyo Mungu ndiye baba yetu na anaishi wapi? Kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So hapo sasa ndio tumeambiwa ya kwamba kila mmoja wetu amefanya nini? Kwa wale ambao sasa tunafanya nini? Tunamwabudu Mungu. Ni nani sasa? Kila mmoja wetu tujue ya kwamba na tuweze kutofautisha, ndio tukaweze kuheshimiana, ndio tukaweze kujua ukweli. Kila mmoja wetu jinsi ambavyo tumekaa hivi hatuwezi fanana, lakini pale mwanzo ilituambia sisi ni mfano wa Mungu. Ndio hatuwezi fanana kwa kana nini sura ama nini? Mwingine mnasema anakaa nini mkali kama mimi, mnasema hivyo. Lakini sisi wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini hapa tunajua ya kwamba kila mmoja wetu amefanya nini? Sasa hapo ndio tofauti inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu alipewa neema. Na ndio maana hivi leo kuna walimu, kuna madaktari, kuna wainjilisti, kuna Kuna waimbaji akina Rose Muhando. Bwana Yesu asifiwe. Rose Muhando hawezi fanya kazi ya askari. Bwana Yesu asifiwe. So neema itutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ifanye nini? Ambia jirani, neema yako ikutoshe, kwa sababu umepewa kipimo kadri ya uwezo wa Mungu. Kipimo umepewa. Vile mnasema hata ukitaka ukae kama mimi huwezi kaa kama mimi, lakini sisi wote ni mfano wa Mungu. Ile image uko nayo, ile spirit uko nayo ndani yako ni spirit ya God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumepewa kipawa, kibali kadri ya uwezo wa Mungu. Ndio maana unafanya ile kazi, unafanya nini? Unafanya. Sauti zetu zinaweza kosa kufanana. Wako akiimba Kijitonyama, hiyo ni Mungu amemweka hapo, ni Mungu amembariki kadri ya uwezo wake na hiyo sauti, mwachie yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisikia akubariki, yule mwingine anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Each and every one of us is given grace according to measure of the gift of Christ. Lakini ni kufanya nini? Ni kurudia yale ambayo yamefanya nini? Hiyo hayo yote mmesema, lakini kila mmoja. Sasa hapa tunafaa kufanya nini? Hebu ingia Philippians tunapoendelea kumaliza Philippians 4. Nisomee Yohana.
Philippians chapter number 4
Kama hapo
verse 4 inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
ni mara ngapi Biblia imesema furahini katika Bwana? Mara mingi, si ndio? Hata pale Psalms imesema. Bwana Yesu asifiwe. So ni nini tunafaa kufanya ikiwa kila mmoja wetu amepewa kibali kadri ya uwezo wa Mungu, sio uwezo wa binadamu? Si tufurahie, si ndio? Mwami akiimba vizuri tufurahie. Mwami akifanya kitu mzuri tufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile kitu anafanya amepewa kiwango kadri ya uwezo wa Mungu. Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 6. Tunapoelekea kumalizia.
Waefeso 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote.
Pole pole. Warudie, rudia hapo. Binadamu ni kurudia rudia ndio injili, kwa sababu ni Bible study, si mahubiri.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Haleluya, msijisumbue. Wamesema usijisumbue kwa pesa peke yake, kwa neno lolote. Tuendelee.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen. Haleluya. Hata kama utanyamaza ukikosa kusema amen, nitasema kwa niaba yako. Haleluya.
Amen.
Furahieni katika Bwana. Ephesians wamesema nini? Kila mmoja atapewa kipawa chake kadri ya uwezo wa Mungu. Alafu sasa hapo Philippians wamesema nini? Verse 6. Msijisumbue. Unaweza kujisumbua na vitu ambavyo huwezani nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kujisumbua na kitu ambacho unajua ya kwamba Mungu ndiye anapeana. Bwana Yesu asifiwe. You cannot compete na kibali ambao unajua Mungu hii si yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utajiumiza bure. Bali kwa yote with prayers and supplication and thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kusali na kuomba ndio mambo yetu ifanye nini? Yajulikane na Mungu. Hapa tunachapishana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote, ukiona kibali yako haija Pastor Ezekiel anasema hauna nyota. Ukiona nyota yako haijang'aa, Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na ile kawaru, usikuwe na wivu, namaanisha hivyo. Unajua kawaru ni kitu inakunyonganga. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na wivu. Yes. Agnes leo venye atatuletea neno la Mungu hapa, venye atatubariki siku ya leo, nisikie sasa amekubariki. Ni sifa kwa Mungu. Usimuonee yeye wivu, kwa sababu ni kibali labda amepewa na Mungu, ni neno labda amenenewa na Mungu, alilete mahali hapa akaweze kunena na sisi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo yote, Psalms 100 nimejumuisha pamoja na Ezekiel, kwa yote kamaliziwa na Philippians. Hayo yote yanajumuishwa na kusali na kuomba. Naona mahali tulianzia, njooni tuingie kwenye lango lake na sifa mioyoni mwetu, tumuimbie Bwana ambaye ndiye muumba wetu, ambaye ndiye kiongozi wetu, ambaye anaishi kule mbinguni. Akiishi kule mbinguni anapeana vipaji na vipawa kulingana na uwezo wake. Katika uwezo wako akikupea kibali, kuna wale ambao hawezi elewana na wewe. Kwa yote tusisumbuke na hizo vitu zote, tuombe na tusali, na hayo mengine yote tutaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Be careful for nothing. Be careful for nothing. But in everything with prayers and supplication. Kwa kuomba na kusali. With thanksgiving, let your request be made known to God. Wewe uko na hitaji gani siku ya leo? Wewe umeingia kwenye lango lake asubuhi ya leo ukiwa umenyenyekea, ukiwa na hitaji gani siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Let your request be known. Wacha yale malengo ambao unaotarajia Mungu akufanyie yajulikane na yeye. Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Wewe, your request ni gani asubuhi ya leo mbele za Mungu? Your request cannot be my request. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule sasa hizi analilia Mungu, anamwambia ile masomo ambayo unasoma sasa hivi, naomba Mungu unisaidie, unifungue akili, nikienda kwenye mtihani, kwenye majaribio nipite. Hiyo ni request ya wengi ambao